Kwa majina naitwa Mhandisi Ruthi Shalua, ni meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Njombe. Mkoa wa Njombe kama wakala wa barabara tunasimamia jumla ya mtandao wa barabara wenye jumla ya kilomita 1379. Kati ya kilomita hizo kilomita 403 ni barabara kuu na barabara za mkoa ni kilomita 418. Kwa hali ya barabara sasa hivi niko shwari na barabara zinapitika kwa wakati huu wa kiangazi, na sisi tunaendelea na matengenezo kama kawaida. Katika mwaka wa fedha uliopita tulitengewa jumla ya shilingi bilioni 27 ambazo kati ya hizo bilioni 14 zilikuwa kutoka mfuko wa barabara, yani Road Fund Board, na bilioni 3 zilikuwa zinatoka kwenye mfuko wa maendeleo. Na pia tulipata bilioni 2.5 kwa ajili ya matengenezo ya dharura kutokana na mvua ambazo zilikwenda kuharibu barabara zetu. Lakini pia tulipata bilioni 3 kwa ajili ya kuboresha barabara hizi kwa upande wa emergency. Kwa hiyo barabara kwa sasa zinapitika na matengenezo yamefanyika na mengine yanaendelea kukamilika. Katika mkoa wetu tunao pia miradi mikubwa ya kimkakati ambayo ni miradi pia ambayo ipo kwenye ilani ya uchaguzi. Tunayo miradi 6 mikubwa ya kitaifa na niseme minne imekamilika, lakini miwili iko katika hatua ya ujenzi. Tunao mradi wa kutoka Njombe Moronga ambao una kilomita 53.9 ambao ulijengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 136. Mradi huu umekamilika na kama tunavyoona barabara inaendelea kutumika. Tunao pia sehemu ya pili ya mradi huu ambao ni loti 2 sasa kutoka Moronga mpaka Makete ambao una jumla ya kilomita 53.6 ambao na wenyewe umejengwa kwa jumla ya bilioni 130. Mradi huu leo umekamilika na barabara inaendelea kutumika. Tunao mradi wa tatu ambao ni kutoka Lusitu kwenda Mawengi. Ninapozungumza Lusitu Mawengi ninamaanisha ni barabara ya kutoka Itoni kwenda Ludewa mpaka Manda. Barabara hii iliweza kusanifiwa na mhandisi Crown Tech kwa shilingi milioni 848 na usanifu ulikamilika mnamo mwaka 2014. Kwa hiyo barabara hii iliweza kusanifiwa katika loti 4, katika sehemu 4. Sehemu ya kwanza ni kutoka Itoni mpaka Lusitu ina kilomita 50, ambayo sehemu ya pili ni kutoka Lusitu mpaka Mawengi. Kipande cha tatu ni kutoka pale Mawengi kwenda Mkomang'ombe ambacho kina kilomita 68, na kipande cha nne ni kutoka Mkomang'ombe mpaka kwenda Manda kule Ziwa Nyasa. Na sasa serikali iliona kwamba tuanze ujenzi wa barabara hii kwa awamu, kwa vipande. Na wakala wa barabara kupitia Wizara ya Ujenzi iliamua kwanza na kipande kile cha Lusitu kwenda Mawengi kwa sababu kinapita katika maeneo korofi, milima mikali ya Jongojongo na Gangitololi. Milima ile ilikuwa inaleta usumbufu mkubwa kwa watumiaji wa barabara, wasafiri kutoka Ludewa kwenda Njombe na maeneo mengine, lakini pia kutoka Njombe kwenda Ludewa. Sehemu ya pili ndio tulioanza ambayo ilijengwa na mkandarasi Chenkwang, ilishakamilika, ambayo ilikuwa na gharimu shilingi bilioni 190 na imejengwa kwa kiwango cha zege kipande chote cha kilomita 50. Barabara ile inatumika, ina upana wa kutosha, sehemu ya kupita magari yana mita 7 upana wake, lakini mabega ya barabara ambako watu wanaweza wakapita kila upande kuna mita 1.5. Barabara ile imekamilika na ni barabara moja nzuri sana inapitika. Lakini serikali ikaona sasa irudi kipande tena cha kwanza kutoka Itoni kwenda Lusitu. Kipande hiki kinaunga sasa sehemu ile ya pili pale ambacho tayari kimeshakamilika. Na sasa hivi tunavyoongea tunaye mkandarasi ambaye alisaini mkataba wake mnamo tarehe 28 mwezi wa 3 2022, ambayo gharama za mradi pale ni shilingi bilioni 120. Mkandarasi anaendelea na kazi pale na tayari ameshaleta wataalamu wake kwa asilimia 90, lakini vile vile ameshakamilisha majengo ya kwake kama mkandarasi kwa asilimia 100, na ujenzi wa makazi ya mhandisi mshauri unaendelea ambao uko kwa asilimia 86. Uletaji wa mitambo pia uko asilimia 86.
Na kazi zinazoendelea sasa hivi, mkandarasi anaendelea kukamilisha yale majengo ili aweze sasa kumruhusu mhandisi mshauri aweze kuingia na kutumia kama ofisi na makazi yake. Kama nilivyosema kwamba barabara hii inavyopita sehemu ya kutoka Njombe kwenda Ludewa Manda, inapita katika maeneo ambayo serikali inakusudia kuwekeza katika uwekezaji mkubwa wa uchimbaji wa makaa ya mawe pamoja na chuma. Kwa barabara hizi kama unavyoona tunajenga kwa kiwango cha lami, ni hususan kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba makaa ya mawe na chuma yanaweza kufika viwandani kwa wakati na kusafirishwa kwa usalama zaidi. Lakini kuna mazao mbalimbali, mazao ya misitu kama mbao, lakini kuna mazao ya chakula, viazi, chai, maharage, mahindi na mazao mengine, na yenyewe pia yatafika kwa wakati. Na vile vile wasafiri, watumiaji wa barabara hii wataweza kufika mahali husika kwa wakati, lakini barabara hizi pia zitakwenda kuboresha usafiri kwa ujumla na kupunguza zile gharama za usafirishaji. Barabara nyingine ambayo imekamilika ni barabara ya kutoka Mafinga kwenda Igawa, sehemu ya pili ambayo ni Nyigo Igawa. Barabara hii ilishakamilika toka mwaka 2018 na iligharimu jumla ya shilingi bilioni 108. Barabara hii inatuunganisha na wenzetu kule Mbeya. Barabara hii inaendelea kutumika.